Somo langu la leo nimelipa jina linasema usicheze na mtu mwenye kibali. Haleluya. Usicheze na mtu mwenye kibali, Au usimchezee mtu mwenye kibali na neema.
Mwenye kibali.
Haleluya. Unajua wanadamu wote tuko sawa, lakini katika swala la neema na kibali tuko tofauti. Hilo huwa halipingiki kwamba mimi naweza nikawa nina neema mahali fulani, ile neema sipaswi kusafiri nayo mpaka sehemu nyingine, kwamba neema inaweza ikawa sawa na kule ambako mimi neema hiyo imefunuliwa kwangu. Haleluya. Neema inategemeana na mazingira, inategemeana na mtu. Haleluya. Au kikundi. Lakini pia kibali kinategemeana na Mungu mwenyewe. Haleluya. Mungu anaweza akakupa kibali mahali popote pale ambapo yeye anaona unastahili kuwa pale. Lakini hicho kibali huwa hakihusiani na mwanadamu. Yaani mwanadamu hawezi akatoa kibali. Mungu akitoa kibali popote pale, inawezekana wanadamu wenzako wasipende, usipendwe mahali hapo, lakini mbinguni ukawa unaheshimika. Haleluya. Nitaanza na neema. Neema ni upendo au rehema wa Mungu anampa mwanadamu bila kustahili. Hii ni neema. Yaani kuna mazingira ambayo wewe umewekwa, haijalishi ni kazini, haijalishi ni katika huduma, haijalishi ni katika mazingira yoyote yale, Mungu anakustahilisha pasipo wewe kuwa na vigezo vya kustahili mahali pale. Haleluya. Hiyo ni neema. Hiyo ni neema. Lakini pia tukija kwenye kibali, Mungu ni namna ambavyo anaweza akamchagua mtu, kumpa nafasi ya ulinzi na ushindi maalum au usimamizi maalum. Hicho ni kibali. Haleluya. Hebu naombeni hapo tusichanganye vitu. Neema, narudia tena, neema ni upendo au rehema na wema wa Mungu anaompa mwanadamu bila kustahili. Hiyo ni neema. Haleluya. Lakini sasa kibali, Mungu humchagua mtu fulani na kumpa nafasi au kumpa ulinzi na ushindi maalum. Yaani Mungu anakupa nafasi ya upendeleo maalum. Inaweza kuwa mtu na mtu au kikundi kwa kikundi. Haleluya. Au mazingira fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka twende kuangalia ni namna gani ambavyo haupaswi kucheza na mtu mwenye kibali au neema ya Mungu. Haleluya. Tambua hiki kitu hakuchagulii mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Sasa kama Mungu ameweza kukuweka mahali fulani, lakini akatokea mtu ambaye atabeza kile ambacho wewe unakifanya, haleluya, utajikuta tayari unamkosea Mungu moja kwa moja. Haleluya. Natamani leo kidogo yani tusogee mahali fulani. Kibali na neema ya Mungu humfanya mtu aishi chini ya ulinzi wa Mungu mwenyewe. Kwa watu ambao amewachagua, amewapaka mafuta.
Hawa watu Mungu mwenyewe huwa anaamua watumike mahali fulani bila kuzingatia elimu, bila kuzingatia hali ya ukomavu wa mtu. Haleluya. Na hawa watu ambao wamewekwa katika mazingira hayo, ukijikuta unaingia katika hali ya kuwapinga, unamkosea Mungu. Haleluya. Unamkosea Mungu. Neema huwa inaweza ikamstahilisha mtu mahali. Inawezekana, kwa mfano, tutoe tu mfano tu kidogo kwamba mimi naelewa mahali hapa kuna ambao wanafanya kazi sehemu mbalimbali. Haleluya. Lakini kufanya kazi sehemu mbalimbali haimaanishi kwamba utafika tayari na maana utapewa cheo fulani, au labda cheo pale wewe ambacho ulichonacho wewe una akili nyingi sana kuwazidi ambao hawana nini? Hawana kile cheo. Haleluya. Hiyo hapo ni mojawapo ya neema. Sasa tutajaribu kuangalia tena namna ambavyo mtu sasa mwenye kibali azingatie mambo gani ili aweze kudumu katika kibali chake. Haleluya. Tumejikuta tukiwa mtu kama anajua kitu sana, anasahau kuwa ni neema tu na kibali ambapo Mungu ameweza kumpatia. Anawaona watu wengine kama vile hafanyeje, hawawezi kile kitu. Lakini mimi tu nipende kwamba kukuhakikishia leo, haijalishi umekaa nyuma kiasi gani, haijalishi hauna sauti kiasi gani. Haleluya. Inawezekana kwangu mimi hauna sauti yoyote ile, hata kama mtu atakuja kuongea point kabisa mbele yangu, inawezekana mimi nisimuone si chochote. Haimaanishi kwamba wewe hauna kibali. Inawezekana kibali chako hakiko kwangu mimi. Haleluya. Ukienda mahali sehemu nyingine, kile kibali kikaonekana. Haleluya.
Amen.
Nilishawahi kufanya kazi sehemu moja Kasulu, nilikuwa ni wakala wa mabenki pale Kasulu. Nikawa ninakaa na mtu mmoja. Ilifika hatua yule jamaa alikuwa na mke wake pale. Akasahau kuwa mimi tayari nina familia, nina mke. Yani aliweza kunichukulia yani kana kwamba mimi yani siwezi nikatoa sauti mahali popote pale. Ilifika hatua kama anaondoka yeye, anaacha nafunga mpaka chumba ambacho kuna maji ya kunywa, kuna chakula. Akihisi kwamba na maana mimi ndani ya ile pale, yani ndani ya nyumba pale siwezi jambo lolote lile. Siku moja mimi nikamwambia hivi, unafikiri labda kwangu, labda mimi kwangu chakula sikipati? Haleluya. Nilijiuliza sana maswali mengi sana. Lakini mimi huyo huyo nikitoka pale nikaja kwangu, kuna watu ambao pale mimi nikifika wanapiga magoti na kunisalimia. Haleluya. Lakini kule mimi sikuonekana si chochote. Inawezekana na wewe mahali wewe ambapo unatumika, unafanya kazi, unahudumu, hauonekani kama ni chochote kile. Haleluya. Haimaanishi kwamba kibali chako kimefungwa. Hapana. Kuna mahali ukienda utatetemekewa na watu wengine. Haleluya. Haleluya. Siku zote katika maisha tunajaribu sana. Yaani huwa mtu anajaribu sana kwa namna yoyote ile ili kuweza kumfurahisha mtu. Haleluya. Lakini ukijaribu kwa namna yoyote ile, ujitabishe kwa namna yoyote ile ya kumfurahisha mtu au kundi au kanisa, bila kuwa na kibali na neema ni kazi bure. Haleluya. Hivi katika tu maisha ya kawaida haujawahi kumuona mtu anafanya makosa juu ya mtu fulani? Haleluya. Wapembeni ndo wanasema hivi, yule jamaa hivi hamuoni? Hamuoni vitu ambavyo kila siku namfanyia? Lakini jamaa yeye wala yani hana hata habari na hayo. Yule mtu ana kibali juu ya huyo mtu. Haleluya. Ana kibali juu ya huyo mtu. Kuna maisha ambayo huwa mimi ninayatamani sana, ukiwa na kibali na neema ya kumjua Mungu zaidi. Kwa sababu waweza kuwekewa neema ukamjua mwanadamu, Mungu kamsahau. Haleluya. Sasa yani mimi ninatamani kila mmoja awe na ile kiu ya kuwa na kibali na neema mbele za Mungu. Nimeshawahi kukutana na mtu mmoja, alikuwa ni mtaratibu, sijapata kuona. Yani nikisema ni mtaratibu, yani sisemi ni mpole. Yani alikuwa anaishi katika maisha ambayo hata wewe pia unayatamani sana. Siku moja nikawa nimekaa naye, nikamuuliza, sasa kaka, kwa nini wewe yani uko hivi? Yani ni wale ambao yani kwamba utamtafuta umkosoe kwa yani kwa lipi utashindwa. Haleluya. Nikawa nimeenda pale kwake kwa kutaka tu kujua ni kwa nini yuko vile. Haleluya. Alinipa story kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi yani nachoma sana moyoni mwangu. Yule mtu aliniambia hivi, mimi bwana, kuwa katika hii hali ni kwa sababu ya mtu mmoja tu, ndiye ambaye amenifanya mpaka mimi niwe hivi. Sasa siku moja akaniambia hivi, anasema kuna kipindi mimi nilikuwa nipo chuo pale Morogoro pale nasoma. Sasa nikajikuta maisha yangu ni magumu sana. Sasa katika ile pale kutembea, ninawaza tafanya nini na maisha ya kule, takula nini, taishije. Akakutana na mtu ambaye walisoma naye kijijini. Haleluya. Yani nisikilize sana kwa makini. Akakutana na mtu ambaye alisoma naye kijijini, halafu ni mlevi. Haleluya. Sasa huyu mtu mlevi akamuona yule pale jamaa, moyoni mwake akajua kuwa hapa yeye kapata msaada mkubwa zaidi. Lakini sasa jamaa yeye mwenyewe hana chochote. Lakini jamani, shida huwa zinazidiana. Haleluya. Hata muonekano wa shida huwa unazidiana. Yaani unaweza ukawa na shida kweli, hauna chochote kile, ukapita njiani ukamuona mtu mwenye shida zaidi yako wewe, na ukajua kuwa huyu kweli, huyu ni kweli mimi nimekosa, lakini huyu yeye sasa amekosa mara mbili yake. Haleluya. Basi yule jamaa mlevi akamsimamisha jamaa, akamwambia, bwana, mimi hapa nina maisha magumu sana. Nyumbani kwangu wazazi wote wamefariki na wadogo zangu wote wananitegemea mimi. Hivi hapa nipo ninatembea kwa namna yoyote ile nipate chochote kile. Akamuuliza sasa kama huna chochote kile umewezaje kupata fedha ya kununua pombe? Haleluya. Akamwambia, hii pombe nimepita sehemu ambapo kuna klabu pale, nikamuomba mtu hela, akanambia sasa ili mimi nikupe hela nakupa kwanza nini? Pombe unywe. Na kweli jamaa kweli akafanyeje? Akanywa pombe. Alivyokunywa pombe akaanza kutoa nini? Matusi pale. Hafu yule jamaa hakufanyeje? Hakumpa tena ile nini? Fedha. Ndio sasa katika sasa kutembea kule akakutana na nani? Na yule pale jamaa yangu ambaye sasa ndio huyo wa Kasulu sasa. Haleluya. Basi akamwambia, mimi ninaweza nikakusaidia, lakini ninakuomba kwanza uokoke, uachane na hayo mambo ya pombe, uachane na mambo mengine. Haleluya. Jamaa akawa ni mzito sana, lakini ilipita kama wiki moja, shida kweli zikambana kweli sana. Akamfuata mpaka chuo, akamwambia, bwana, Mimi nimekata shauri, ninataka uniombee kweli, mimi nifanyeje? Niokoke. Pale Morogoro pale kwa chini kule kuna mto fulani hivi unapita pale, mto Morogoro pale. Kuna pango fulani hivi ambapo huwa watu wengi sana wanapenda sana kumuomba Mungu. Yaani kuna sehemu ambapo wanachimba mawe hafu kuna pango. Jamaa akamwambia, mimi nataka sasa nikakuombee. Akampeleka kwenye lile pango. Haleluya. Ninajaribu kuangalia kwamba na kujiuliza kwamba tutapataje hii neema ya kumjua Mungu zaidi na kibali cha kukubalika na Mungu. Haleluya. Yule jamaa wakafika pale, akamwombea sala ya toba, akamaliza. Akamwambia sasa nataka tuombe ili Mungu afanyeje? Akufunike. Unaambiwa yule jamaa aliomba, alikuwa kapiga magoti hapa. Halafu jamaa sasa kasimama hapa, kamshika kwenye kichwa pale, anaomba. Kaomba sana pale. Alipoomba alishtukia huyu hapa jamaa sasa amemshikilia sana, yani kwa nguvu sana. Hapa anamwambia usiniache, usiniache. Halafu jamaa akawa kama vile kaganda pale pale. Jamaa alijaribu sana kujitoa lakini hakuweza kujitoa pale. Mpaka jamaa alipokuja kutulia akamwachia. Haleluya. Alipomwachia jamaa ana jasho sana, analia sana, analalamika sana, kwa nini yuko pale kwenye lile pango. Haleluya. Sasa jamaa akawa sasa anatamani kujua jamaa kaona nini. Yaani akawa anatamani kujua alipokuwa anasema kwamba usiniache, usiniache, usiniache. Anaona kitu gani? Akasema sasa bwana, mimi kwanza ninataka twende nyumbani. Akampa chakula akala pale, akamaliza. Sasa akamwambia sasa, ninaomba uniambie umeona nini. Haleluya. Jamaa akaanza kumwambia. Akamwambia hivi, ulipokuwa unaniombea ukanishika kichwani ukasema neema ya Mungu iwe nami, kibali cha Mungu kiwe nami, pale pale nilijikuta nipo sehemu nyingine kabisa. Nikamuona mtu mzuri kweli, yaani mtu mzuri sana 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 sana. Akamshika mkono, alimtembeza sehemu nyingi nzuri mno. Haleluya. Akamuonesha isha mpaka sehemu ya jehanamu inawaka moto sana. Akaona kuna vitu ambavyo kwenye moto yani vinatembea, ambavyo na maana kwamba vimeandaliwa kwa ajili ya mtu ambaye atafika kule. Haleluya. Akaenda sehemu ambayo wameandaliwa wateule, akaona ni mazingira mazuri sana. Sasa anakuambia alitembea mji wote, mji wote. Kila jambo ambalo alikuwa anakutana nalo lilikuwa ni la kuburudisha moyo. Haleluya. Sasa akamwambia sasa inabidi urudi. Akamuuliza sasa baba, unataka mimi nirudi? Je, unasemaje juu ya yule mtu ambaye ameniombea mpaka mimi kufika huku? Ndio likawa swali lake. Kwa sababu huyu jamaa yani kwa maisha yake alionekana kabisa ameokoka kabisa. Sasa akamuuliza sasa, je, huyu jamaa kufika huku itakuwaje? Atafika kweli? Yule mtu alimwambia nenda kamwambie akijitahidi. Haleluya. Akijitahidi atafika huku. Haleluya. Nenda kamwambie akijitahidi atafika huku. Akamwambia sasa jamaa yangu sasa yule akasema, bwana, nimeambiwa kwamba ukijitahidi utafika kule. Nakwambia yule jamaa kuanzia siku ile, yani anajaribu kuishi maisha ambayo hataki kumkosea mtu yeyote yule, kwa sababu aliambiwa akijitahidi. Yani kwamba pamoja na wokovu wake wote aliambiwa akijitahidi atafika mahali pa Mungu. Haleluya. Sasa ninataka kusema nini? Inawezekana unapoteza muda mwingi sana kutafuta kibali juu ya mwanadamu.
na neema juu ya mwanadamu, au kibali na neema juu ya huduma ambayo wewe unaifanya. Haleluya. Nikwambie, anayeweza kukupa kibali sio mwanadamu, ni Mungu peke yake. Haleluya. Sasa tuangalie tabia ambazo zinaweza zikaua kibali. Haleluya. Kabla ya hapo, kwanza kibali kinaambatana na kitu kingine kimoja. Haleluya. Hebu tusome Waefeso, soma Waefeso sura ya 2 na mstari wa 8 mpaka 9. Tuanze kwanza Mithali 3 mstari wa 4. Tuanze Mithali 3 mstari wa 4. Haleluya.
3 mstari wa 4, Biblia inasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Amen.
Amen. Ndivyo utakavyopata kibali na nini jamani? Na akili nzuri machoni pa Mungu na wanadamu.
Na akili nzuri
Haleluya.
Amen.
Kibali kinaambatana na akili. Kibali kinaambatana na nini? Na akili. Akili ya utendaji, akili ya kuamua, akili ili kwamba uweze kukitetea kile kibali chako unapaswa uwe na akili nyingi. Sasa basi, wanadamu wengi wa sasa hivi, wengi vibali tunavyo, lakini ile akili ya kukitumia kile kibali tumepungukiwa sana. Yaani tumekuja sasa kwamba kuona kwamba sisi kufika pale aidha ni kwa akili zetu sisi wenyewe, ni kwa uwezo wetu sisi wenyewe, wakati sivyo. Sasa tukisoma hapa tuangalie kwenye Waefeso 2 hapo. Soma Waefeso 2:8 mpaka 9, mstari wa 8 na mstari wa 9. Tusomee pale.
Efeso 2:8-9, Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yoyote, asije akajisifu.
Ndio,
Amen.
asije akajisifu. Kwa maana tumeokolewa kwa mkono wa nani? Wa Mungu. Mstari wa 8 nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yeyote, asije akajisifu. Sasa kujisifu ndo kumesababisha mpaka watu wengi vibali vinaondoka. Yaani anaamini kuwa yeye inawezekana ni kwa sababu ya kipawa alicho nacho, ni kwa sababu ya nguvu alizo nazo, na ni kwa sababu ya uwezo alio nao, ndio maana kawekwa kwenye nafasi fulani. Hicho kitu Mungu anakataa. Haleluya. Sasa basi, tukiingiza roho za kuchukia mtu mwingine na kujisifu kuwa sisi ndio tunaweza, kibali kwa mtu yeyote yule kinaweza kikaondoka. Haleluya. Tukumbuke kibali huwa hakimng'ang'anii mtu. Ukionesha tabia ambazo kibali hakiwezi kikakaa, na kweli kinaondoka, hata kama neema ya Mungu itakuwa kwako. Haleluya. Haleluya. Yaani mimi nawezekana, sawa, nina kibali na jambo fulani, nikianza kuweka kiburi kulifanya lile jambo, nikasahau kuwa sikustahili kuwa mahali pale, na nikafanya kwa akili zangu peke yangu mimi tu, hicho kibali kitapungua nguvu na nitabakia ni mweupe kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza, kiburi kinaondoa kibali. Kiburi kinaturudisha nyuma. Kiburi kinamfanya mtu anabadilisha lile kusudi la Mungu ambalo ameambiwa alifanye. Inawezekana kweli mimi nimepewa kusimamia kitengo fulani. Haleluya.
Haimaanishi kwamba mimi kupata kile kibali kusimama mbele za watu kwamba hawa hapa ambao mimi ninawasimamia kwamba hawawezi lile jambo. Hapana. Lakini ni kibali tu Mungu amekupa, akakupa nafasi ili uweze kusimama kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Haleluya. Maisha ya Esther, alisimama sana na Mungu. Hebu fikiria, ilifika hatua mpaka Esther alikufa. Haleluya. Lakini kulingana na ambavyo amesimamia kibali chake kwa kutimiza kusudi la Mungu, wale watu ambao alikuwa anawasaidia, anawasimamia, walipeleka maombi mbele za Bwana. Esther akafufuliwa tena. Haleluya. Akawa tena ni kiumbe tena kipya tena, ili kwamba azidi kulitimiza kusudi la nani? La Mungu. Haleluya. Nimesema pointi moja ya kwanza ya kuua kibali ni kiburi. Kwa sababu kila jambo ambalo sisi tunalifanya lolote lile likaonekana kwamba hili swala limetukuka mbele za watu na mbele za Mungu, huwa sio kwa akili zetu sisi wenyewe. Kwa sababu kama lugha tunaongea ni moja tu na matendo ni yale yale. Haleluya. Inawezekana mimi nikawa mimi nina sauti nzuri sana, lakini kama sina kibali mbele za Mungu, sauti yangu ni nothing mbele za Bwana. Haleluya. Nitaimba chochote kile, lakini bado mtu hawezi akapokea jambo lolote lile, kwa sababu nimeingiza kiburi kwamba mimi nina sauti nzuri na ninaweza kufanya. Haleluya. Kitu ambacho mbele za Mungu kabisa yani hakiwezi kikachukua nafasi yoyote ile. Lakini mtu mwenye kibali, hata kama atapata nafasi popote pale, atashuka mikononi mwa Mungu. Mungu, mimi siwezi chochote kile, naomba kupitia mimi basi uniinue, kitakachoonekana kwangu basi liwe ni tunda lako wewe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, tuangalie tena kitu ambacho kinaweza kikaua kibali. Wivu. Nini? Wivu. Haleluya jamani. Mwambie mwenzako wivu. Wivu. Wivu unaua kibali. Namaanisha hivi, kwa mfano hapa Kiguja, sawa? Kibali chake yeye amepewa kuwasimamia watoto, sawa? Na kweli kazi ya Mungu ikaenda vizuri. Haleluya. Lakini mimi nimepewa kuwasimamia watu ambao wanafagia kanisa. Haleluya. Yaani mbele za Mungu wote kabisa tumepewa nini? Kibali sawa, na malipo yetu kwa Mungu yapo sawa. Haleluya. Lakini sasa nikiingiza ile wivu ya kusema, yani mimi kanisa nilichagua kusimamia wanaofagia? Hapana. Kwa nini fulani yeye kapewa kitengo kizuri? Hapo kibali kinaondoka. Haleluya. Haijalishi wewe umepewa kwenye nafasi gani, na hata kama umepewa kwenye nafasi kubwa zaidi ya mwenzako, hautakiwi kuonesha kuwa wewe sasa idara yako ndiyo kubwa zaidi kuliko ya mwingine. Haleluya. Yaani tukiwa hapa kanisani, sawa, kila kitu hapa kinafanya kazi. Aliyekuja akafuta hichi kiti vumbi, haleluya, amemtumikia Mungu. Aliyekuja akampokea akampokea na mgeni pale vizuri, sawa, amemtumikia Mungu. Aliyekuja akakuta maiki ipo chini, akaiokota, akaisafisha, amemtumikia Mungu. Haimaanishi aliyesimama tu kuhubiri, aliyesimama tu kuongoza hata ibada kwamba ndo ambaye anamtumikia Mungu tu. Hapana. Vitu vyote kanisani vinatumika. Haleluya. Sasa tumejikuta tunakuwa tuna wivu fulani. Ni sawa, mimi nimepewa labda kusimamia idara ndogo sana, haleluya. Lakini je, Mungu anasemaje? Haleluya. Wakati mwingine ni bora sana kuisikiliza sauti ya nani? Ya Mungu kuliko ya nini?
kuliko ya mwanadamu. Kwa hiyo wivu unaua kibali. Hapo hapo tuambatanishe na majivuno. Wivu na majivuno yanaua kibali. Haleluya. Kuna siku moja mtu nilimsikia anasema, Bwana vipi unasali wapi? Nikasema mimi nasali pale kwa Bishop Njige pale. Akasema okay. Hivi pale kweli kuna huduma kweli zinafanyika kweli vizuri? Nikasema kama zipi? Akanambia labda mimi nikija pale nitapewa kuhubiri, nitapewa kufanyaje. Sema wewe tu karibu. Nikamuuliza kwa nini umeuliza hivyo? Akasema pale bwana, mimi nasikia maneno mengi sana. Nikasema ni sawa, ni maneno, lakini kama umeamua kuyapa masikio mwenyewe utasikia mengi. Lakini ni vizuri sana kuja mbele za Mungu, halafu sasa hayo maneno sasa utaiyapima baada ya kuwa wewe mwenyewe umefanyeje? Umefika. Haleluya. Kumbe alikutana na mtu ambaye alikuwa ana majivuno makubwa sana wapa hapa kanisani. Kamwambia, yani leo bwana mimi sipo kanisani, wala sidhani kama mambo yatakuwa vizuri, usiende. Haleluya. Majivuno yanarudisha kibali nyuma. Lakini pia nipende kwamba kukukumbusha kwamba kila mmoja hapa alipo ana kibali chake juu ya mtu, juu ya kundi fulani, yani popote pale. Inawezekana mimi na Samsoni hapa, sawa, kibali changu mimi ni kwa Samsoni. Haleluya. Lakini wewe ukaja kwa Samsoni, sawa, zisiive kabisa. Haimaanishi kwamba wewe ni mbaya, hapana. Kibali juu ya mtu anatoa Mungu mwenyewe. Na ndiyo maana hata katika ndoa omba sana, yani mtu uombe sana sana kibali sana kwa mtu ambaye unaishi naye. Haleluya. Kikiondoka kile kibali, hata kama ufanye jambo zuri namna gani, hawezi kuona kama jambo ni zuri. Haleluya. Yaani kwamba ile pale kwamba mtakuwa mwili mmoja, haleluya, muunganishwe na vibali vyenu. Lakini ikionekana kwamba mpo ni mwili mmoja tu, lakini kila mmoja ana kibali juu ya mtu mwingine, yaani mtakuwa hapa wote kabisa, lakini wazo linawaza sehemu ambapo kuna kibali chake. Haleluya. Haleluya. Binti ambaye wewe bado haujaolewa, kijana ambaye bado hujaoa, mabinti ni wengi sana na vijana wako wengi sana, sawa, lakini kikubwa zaidi mwambie Mungu akupe mtu wa kibali chako wewe. Haleluya. Bila Mungu kukupa mtu wa kibali chako, mwanadamu ni vigumu sana kuzikana na mtu. Haleluya. Ndio maana changamoto zinakuwa ni nyingi mno katika maisha ya mahusiano. Ni nyingi sana kwa sababu watu tumevamia tu kwa macho yetu sisi wenyewe bila kujua kuwa huyu mtu, je, kweli kibali kwangu kipo? Inawezekana mimi kibali kilikuwa labda kwa mtu ambaye, yani kwa mtu ambaye labda huenda na jicho moja, si sawa? Lakini kaja kweli na nimemuona kabisa anafaa, lakini anasema yani mimi chukue mtu, hapana. Lakini kumbe sasa kibali kipo pale. Nikilazimisha kuchukua kwa kibali changu mimi mwenyewe mtu mwingine, hakika mimi nakwambia hiyo ndoa itasumbua sana kiasi kikubwa sana. Labda neema sasa ishuke ya Mungu iwapatanishe kuwa na kibali kimoja. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine hapa tunasema tunakuja kwenye dalili za mtu mwenye kibali. Haleluya. Jambo la kwanza, huwa ana neema katikati ya shida. Haleluya. Yaani inatokea kuna ajali inatokea, watu wote wanakufa, lakini wewe tuna nini? Unasalimika. Haleluya. Hicho hapo ni kibali.
Inatokea kuna janga kubwa sana linawakumba watu wengi, lakini wewe unakuta umesimama tu. Hicho hapo ni kibali. Haleluya. Lakini pia mwenye kibali dalili zake, yani huwa hajiongelei yeye tu. Yani unajua kuna mtu ambaye kama mnaongea jambo anajiongelea yeye tu, yani yeye tu kwa yani kwamba yeye kwa mwingine hapana. Mwenye kibali hata kama kuna nafasi ambayo anaona anastahili yeye, anaweza hata kuipushi kwa mtu mwingine. Haleluya. Kwa sababu mtu kama na kibali sawa, ile nafasi wewe huwa huioni, anaiona ni Mungu mwenyewe. Kuna wakati unaweza kabisa mtu kaandika maombi, si sawa, ya kazi sehemu fulani, sawa, ukasema bwana mimi hii hapa kazi hapana, mimi kwa hapa hapana, mimi elimu yangu ni ndogo. Kweli kaandika nini, lakini ukipata ile kazi inakupeleka mpaka kule ambako wewe ulikuwa ndo unaogopa sasa kuandika yale maombi. Kwa hiyo kibali kinamfanya mtu apite katika misukosuko ya aina fulani hivi, lakini yeye anabaki amesimama. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na kibali ambacho kimetoka kwa Mungu mwenyewe, lakini usimame. Kibali bila utii, kibali bila utii kinaondoka. Haleluya. Kwa hiyo kibali kinadumishwa na utii. Lakini pia jambo lingine, kwa mtu ambaye anataka kibali kiwe sehemu yake, jifunze kunyamaza pale Mungu ambapo amekaa kimya. Yaani kama bado msukumo wako haujasikia ndani, sema. Hata kama unaona kabisa yani jambo hili hapa leo mimi hapana, hili hapa mimi leo ningeongea tu, jifunze kunyamaza. Haleluya. Kwa sababu kitakachokupa kusema ni msukumo wa Mungu mwenyewe. Lakini kama unaona kwamba nafasi bado, yani haijalishi kwamba lile jambo linafurukuta ndani ya moyo kiasi gani, jifunze kunyamaza. Haleluya. Sio kidogo tu umo, kidogo tu umo, kidogo, hapana. Mtu mwenye kibali akitoa maneno yanaenda moja kwa moja kwa mtu. Mtu mwenye kibali akiongea jambo lolote lile huwa lina nguvu ya moja kwa moja na nini? Na mguso wa ajabu. Ndio maana ukijaribu sana kuangalia watu ambao wana akili nyingi, huwa sio wasemaji. Yaani huwa kabisa yani sio wasemaji. Hata waimbaji wazuri, wengi sana wazuri, unaweza ukampita kabisa, yani kama vile nini? Bubu kabisa. Lakini sasa akiingia kwenye lile swala ambalo Mungu amemkusudia, ndio utaanza sasa kushangaa kwamba kumbe fulani ni hivi. Haleluya. Jifunze kunyamaza. Haijalishi mtu anakutupia kitu gani, anakuambia jambo gani, anakunenea nini, unapita kwa wakati fulani upi ambao ni mgumu. Jifunze kuweka akiba. Haleluya. Yaani kama Mungu bado hajasema, wewe usiseme. Haleluya. Lakini pia tunaangalia tena hapa tena kwamba dalili za mtu mwenye kibali, ili apate kibali zaidi, jifunze sana kuombea kuliko kupinga. Yaani kwa mfano kuna vikao, sawa? Kwa mfano mtu katoa wazo fulani, inawezekana wewe kweli kwa upande wako lile ushaona kwamba lile wazo limekaa upande ambao sio kabisa. Jifunze sana kuombea. Yani usiwe mtu wa kupinga haraka zaidi.
Haleluya. Leo tupo kidogo tunajaribu kuelekezana taratibu. Haleluya. Yaani inawezekana kwamba mtu ametoa kitu ambacho kwamba wewe kimekugusa kwamba hichi kitu sio sahihi kabisa. Lakini jamani, katika maisha tu ya kawaida sawa, mtu anaweza akasimama hapa akahubiri mambo mengi, lakini mtu ambaye kakusudiwa akawa ni mtu huyu mmoja. Haleluya. Kwa sasa ukipinga lile swala, inawezekana kwamba huyu mtu ambaye kakusudiwa hatopata ule muujiza wake. Kwa hiyo ili uwe na kibali zaidi, ujifunze sana kuombea kuliko kupinga wazo la mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana jamani? Sema kwamba kibali hakiwezi kudumu bila utii. Kibali hakidumu bila utii. Huu utii tunaozungumzia, inawezekana mimi nimeteuliwa mahali fulani, haleluya, lakini nipo chini ya kiongozi fulani. Yule kiongozi haijalishi mimi namzidi au yeye ananizidi, haleluya. Anapoweza kuniagiza maagizo yoyote yale, ni lazima mimi nitii. Haleluya. Nisipotii, kile kibali kwangu kitaondoka tu. Sawa, neema ya Mungu ipo kwako, ni ya bure kabisa ipo. Lakini kibali huwa kinadumu kwa mtu ambaye anatii. Kwa hiyo ni vizuri sana tuwekeze katika sisi wenyewe namna ya kujitafakari. Je, mimi ninaendaje? Ninaishije na watu wenzangu? Ninaishije katika jamii? Je, mimi sio chanzo cha mtu mwingine? Yaani kwamba kutofikia kusudi la Mungu, mimi sio chanzo. Haleluya. Ukitambua hilo, utajitahidi sana kwa namna ambavyo usiweze kumkosea mtu. Katika maisha ya kawaida yoyote yale ambayo sisi tunaishi, inawezekana mtu ambaye kaajiriwa lakini ile kazi hakuisomea, si sawa? Lakini kabisa ukakuta ana cheo nini pale kabisa na anaaminika sana hata kuliko mtu kabisa ambaye kasomea ile nini kazi. Ile pale ni neema na kibali tu Mungu kampa. Sababu kama ni vigezo mtu hana, lakini Mungu kamchukua akampa kibali akamweka mahali pale. Ndio maana nimesema kwamba usicheze na mtu mwenye kibali. Mwenye kibali atafanya makosa 100, haleluya. Lakini akifanya jema moja yanafuta makosa yote. Lakini kama hauna kibali sawa, utafanya mema 100, utafanya kosa moja itafuta mema yote. Haleluya. Hivi hujawahi kumuona mtu kanisani, sawa? Ni mzuri kweli, yani anaimba, anafanyeje, anahubiri, akifanya kosa moja, yani hata mtu ambaye hajawahi kumkosea anamchukia. Yani anamchukia kabisa. Ukimuuliza sasa, wewe, yani wewe kama wewe fulani kakukosea nini? Hana cha kujibu, lakini ana nini? Hampendi. Lakini mwenye kibali anaweza akafanya madudu, yani mwanzo mpaka mwisho, lakini yule ambaye anamiliki haoni kabisa. Lakini siku akifanya jema moja, inafuta yote mabaya yote. Hapo ni utofauti wa mtu ambaye hana kibali na mwenye kibali. Makosa ya mwenye kibali sio rahisi sana kuonekana mbele za watu. Lakini kama huna kibali, yani hata kama ufanye tu yani jambo dogo litazungumziwa katika hali kubwa mno. Yani Mungu atutie nguvu sana. Tuombe neema ya kuwa na kibali ambacho kitakubalika na Mungu na wanadamu pia. Kwa sababu inawezekana mtu akajua mimi kwa nafsi yangu mimi ninamtukuza Mungu kweli, lakini je, wanadamu wenzangu napatana nao?
Ni lazima tufanye mambo ambayo yatamtukuza Mungu na mwanadamu. Bila kuwa na hivyo vitu ni vigumu sana kumpendeza Mungu na mwanadamu. Na bahati mbaya kumpendeza mwanadamu ni vigumu sana sana kuliko kumpendeza Mungu. Haleluya. Sababu sisi wanadamu tunaangalia vile ambavyo vinaonekana tu, lakini vya moyoni huwa hatufanyeje? Hatuwezi kuviona. Wakati mwingine mtu amebeba vitu vingi sana moyoni kuliko vitu ambavyo vinavyoonekana. Haleluya. Yaani mtu anaweza kasimama mahali hapa, amekaa hapa kama hapa, lakini huyu moyoni anamwazia ubaya. Lakini sasa kwa sisi sasa nanili huyu hapa, hapana, huyu hapa, huyu sio mtu mzuri huyu. Lakini yeye moyoni anajua kuwa kabisa mimi mbele za Mungu niko hivi. Kwa hiyo kumpendeza mwanadamu ni vigumu sana kuliko kumpendeza Mungu. Haleluya. Lakini sasa Biblia ishatuweka wazi, utampendaje Mungu kuliko kumpenda mwanadamu naye muona? Si sawa? Ina maana kwanza upendo unaanzana na sisi wenyewe. Yaani hauwezi kwanza kumpenda Mungu hali ya kuwa mtu unamchukia. Hapana, tunaanza kwanza sisi wenyewe kwanza. Tupendane kwanza, kisha Mungu ndo ataingia sasa kutupenda sisi. Yaani sisi hapa inabidi tutamani sana kuwa na neema ya kumtambua mtu mwenye kibali. Lakini wewe pia mwenyewe utambue kibali chako kiko mahali gani. Siku ukipata hayo maono ya kutambua kibali chako kiko mahali gani, mimi nakwambia ukweli, hauwezi kugombana na mtu yeyote yule. Sababu utasema hapana, hii hapa sio sehemu yangu, hii sio sehemu yangu. Kwa hiyo yani kila mmoja atamani ajue, atambue kibali cha mtu, atambue kibali cha mwenzake, atambue kibali chake yeye mwenyewe. Kwa sababu imeandikwa kwamba ukimdharau nabii si sawa, umemdharau nani? Mungu. Haleluya. Ina maana sasa kwamba ukishatambua kusudi la Mungu ambayo kamwekea mwanadamu, hauwezi ukasema juu ya kile ambacho mwanadamu anakifanya. Haleluya. Lakini pia sisi unaweza kuwa mahali hapa umeng'ang'ana sehemu fulani hivi na mtu fulani, lakini kibali wala yani sio kwa huyo kabisa. Sasa kama Mungu hakukupa siri nzito ya kutambua kibali chako kiko mahali gani, ni vigumu sana kusimama. Sana tu utaishia tu kwenye nini? Yani kwenye lawama. Mbona mimi nafanya hivi sifanikiwi, nafanya hivi, nafanya hivi, lakini inakuwa ni mambo ni yale yale kila siku. Usipojua nafasi ya Mungu kwako wewe, ina maana wewe utaishi katika kila jambo nafanya haliendi, unarudia tena lingine, unafanya hili haliendi, kwa sababu bado hujajua usimame mahali gani. Haleluya. Haijalishi umeishi na watu wangapi, umekutana na watu wangapi wakakuumiza. Inawezekana wakati mwingine uliwang'ang'ania kwa sababu haikuwa ni kusudi la Mungu kuwa nao. Sasa haupaswi kujilaumu kwa sababu ishafanyeje, imeshapita. Uchukue hatua, useme Mungu, ninahitaji nijue nafasi yangu ni ipi, na katika nafasi hiyo, je, kibali changu kiko mahali hapo? Haleluya. Inawezekana kibali, yani inawezekana kibali chako wewe sawa ni kuwabariki watumishi. Utatoa sadaka kila sehemu taenda, lakini bado hujaugusa moyo wa Mungu. Kibali chako kipo kukubariki nini? Uweze kuwabariki nini? Watumishi. Utapeleka sadaka kubwa sehemu nyingi, lakini yani bado hujafika kwenye kile kibali ambacho Mungu amekuandikia wewe. Sasa mchana wa leo ninatamani kila mmoja Aseme na moyo wake, atamani ajue kibali kamwekea Mungu atumike mahali gani. Atamani ajue mtu ambaye ana kibali ni mtu wa namna gani. Haleluya. Haleluya. Inawezekana ushateseka sana muda sana. Unachumbia huyu, unachumbia huyu, mnaenda, gharama hizo zinaenda tu. Ikifika tu kwenye kusudi sasa ile pale uoe, mtu kabisa inakataa kabisa. Kibali bado. Haleluya. Inawezekana ushawahi sasa kuitwa kama dada wa kanisa. Haleluya. Yaani kwamba shangazi wa kanisa. Yaani yeye tu mwaka huu haolewi, mwaka mwingine haolewi. Inawezekana. Haleluya. Muombe Mungu sana akuoneshe kibali chako kipo kwa mtu fulani, au kipo kwa mtu mwenye tabia fulani. Inawezekana kwamba asikuonesha kabisa kwamba jina, hapana, lakini zile tabia Mungu anaweza akakuonesha